Inakuwaje mtazamaji wangu wa channel yetu pendwa ya Dar Live Trends? Karibu sana, na ili wa kwanza kujinyakulia zile habari, unachotakiwa wewe bwana ni kitu kimoja tu, na kitu hicho bwana ni kusubscribe, lakini pia usisahau ku turn on notification yetu ili uweze kunyakulia zile habari zote za hapa Afrika na worldwide. Hivyo basi leo nataka nikuletee habari ambayo inahusiana na yule msanii kutoka pande zile za TZ, na msanii huyo bwana anajulikana kwa jina la Diamond Platnumz. Msanii huyu ni msanii ambaye ana skendo skendo nyingi sana, lakini kutokana na hakusepaleti ama kuachana na yule mwanadada kutoka pande zile za Kenya, ameibua mioyo ya watu wengi sana, na watu wengi wameweza kusema mambo mengi mengi sana yanahusiana na Diamond. Na wengi kumpaka ubaya kutokana na mambo ambayo ameweza kuyafanya kwa mwanadada yule. Na mwanadada huyu bwana anaonekana ni mwanadada ambaye anapendwa sana na watu wengi, ndio maana watu wengi wamekuwa wakimtupia vigongo sana Diamond Platnumz na kusema kwamba yeye ndio chanzo cha mwanadada Tanasha Donna kuondoka, kwa sababu mwanadada yule ni mwanadada ambaye ni mtulivu, ana hekima, ana heshima zake. Kwa hivyo basi hakuna mtu yote ambaye ataweza kuamini ya kwamba Diamond ya kuweza kuamini ya kwamba Tanasha ndiyo mwenye makosa na hatimaye akaweza kuondoka kwa Diamond, bali Diamond yeye ndio mwenye makosa kwa sababu anaonekana ya kwamba ni mwanamuziki ama ni msanii ambaye anapenda sana kuchezea hisia za watu. Hayo si maneno yangu jamani, ni maneno ya watu, yani nikimaanisha wale watu ambao wanatoa vijembe kwa Diamond. Lakini pia bwana msanii huyu ambaye ni yule ambaye alikuwa ni baby, ambaye alikuwa ni mume wake mtarajiwa Tanasha Donna ama mzazi mwenzake Tanasha Donna, ameweza kutupa vigongo vingi sana, lakini leo hii bwana ameibuka na kusema kwamba anaumia sana kwa sababu ya Tanasha. Anaumizwa na nini? Anasema kwamba ametukanwa sana, amesemwa sana na watu, lakini yeye anaumia sana kwa sababu mambo hayo ama matusi yote hayo yametokana na mwanadada Tanasha, na hatimaye mpaka hivi leo watu wengi wamekuwa wakimshutumu sana kutokana na yeye kuachana na Tanasha, japokuwa watu hawajui ni kitu gani kilichosababisha mpaka watu hawa waachane. Haya ni maneno yake Diamond, lakini pia amesema ya kwamba anampenda sana Tanasha, hivyo anaumia sana na maneno yanayoendelea kwa sababu watu wanamshutumu tofauti na vile ambavyo yeye anavyofikiri, watu wanavyofikiria. Hayo ni maneno yake Diamond, sio mimi jamani. So kama alivyosema yule Diamond Platnumz ambaye ni msanii wa hapa African, lakini pia tukumbuke huyu ni yule yule mzazi mwenzake ambaye kwa sasa hivi hawapo pamoja, lakini wameweza kubahatika kupata mtoto mmoja ambaye anajulikana kwa jina la Nasib Junior, yani kutoka kwa yule mwanadada kutoka pande zile za Kenya ambaye anajulikana kwa jina la Tanasha Donna. Hivyo Diamond ameweza kufunguka ya kwamba anaumia sana kwa sababu ya Tanasha Donna, kwa sababu anampenda sana na ndio kitu ambacho kinamfanya kwa sasa hivi kinamuumiza kichwa, na pia ni kitu ambacho kinamfanya anaumia sana kwa sababu Tanasha Donna ni mwanadada ambaye alitokea kumpenda sana, japokuwa kwa sasa hivi watu hawa bwana hawapo tena pamoja, lakini Diamond anasema anatamani Tanasha Donna aweze kurudi kwa Diamond. Kama ilivyo kawaida, mwanadada Esma bwana kushutumiwa sana na watu na hatimaye kuweza kupewa majina mbalimbali ikiwemo jina la Yuda, na hatimaye mwanadada Tanasha Donna leo ameamua asikae kimya na kusema ya kwamba siku zote kondoo ni kondoo, hivyo hata ajivishe ama ajivike ngozi ya mbuzi, yeye atabaki kuwa kondoo tu. Na maneno ya Esma hayamshtushi Tanasha Donna na hayawezi kumpa matumaini yoyote kwa sababu anamjua Esma ipasavyo.
Hivyo maneno Esma ambayo anayasema ya kwamba anampenda Tanasha Donna, anatamani arudi kwa kaka yake, kwake yeye hayaweki mantiki sana, kwa sababu anamjua Esma ni mtu aina gani. Siku zote kondoo ni kondoo na mbuzi atabaki kwa mbuzi, hivyo hawezi kujibadilisha hata siku moja, kwa sababu ni tabia yake. Kama tunavyojua kwa sasa hivi msanii wa Bongo Flava hapa Afrika nikimaanisha ni yule yule Alikiba King, yani kwa sasa hivi ameonekana ni msanii ambaye anamsapoti sana mwanadada Tanasha Donna. Lakini licha ya kumsapoti sana Tanasha Donna, amekuwa akifunguka mengi mengi sana kuhusiana na mwanadada Tanasha Donna na hatimaye kuweza kumpa sifa kedekede kutokana na kazi yake hii ya muziki. Lakini na leo pia bwana ameweza kufunguka rasmi licha ya zile tetesi tetesi, hivyo na yeye pia ameweza kufunguka rasmi leo na kuweza kusema ya kwamba ni kweli anamsapoti sana Tanasha Donna katika kazi yake ya muziki na anatamani aweze kuwa juu zaidi na Mwenyezi Mungu aweze kumbariki aweze kufanya vizuri zaidi ya hapa ama zaidi ya hivi tunavyoona kwa sasa hivi anafanya vizuri. Watu wengi wamekuwa wakishtushwa sana na kauli hii aliyoisema mwanadada Zari the Boss Lady, yule mwanadada kutoka pande zile za Uganda. Lakini kwa sasa hivi bwana, kusema la ukweli ama kusema za ukweli, mwanadada huyu ameonekana kweli anamsapoti sana yule mke mwenzake ama mzazi ambaye wote wameweza kuzaa na yule Nasibu Abdul, nikimaanisha Diamond, yule mwanadada kutoka pande zile za Uganda ambaye anajulikana kwa jina la Tanasha Donna. Na hatimaye leo ameweza kufunguka na kusema kwamba anatamani sana siku moja Tanasha aweze kumtembelea Zari the Boss Lady kule Uganda. Kwa sasa hivi Zari bwana amekuwa ni mtu ambaye anamsapoti sana Tanasha Donna katika kazi yake hii ya muziki, na ameweza kutoa sababu nyingi nyingi sana zinazomfanya mwanadada huyu kuweza kumkonga moyo Zari na hatimaye kuwa upande wake. Wewe mtazamaji wangu, unachotakiwa bwana kwa sasa hivi ni kitu kimoja tu, ni kudrop comment yako hapo, lakini pia usisahau kusubscribe na kuturn on notification yako hapo, ili wa kwanza kujinyakulia zile habari zote za mastaa wote wa hapa Africa na worldwide.